Tarajio lako ndani ya moyo wako, tambua kabisa kwamba ni Kristo tu ndiye tumaini la kubadilisha sehemu fulani, kutengeneza sehemu fulani, kukutukuza eneo fulani, kukupandisha au kukupanua, kukuongeza katika maeneo fulani. Ni Kristo tu ndo tumaini. Ukitambua hivyo, utatamani kujua mfumo wake uko vipi, na ukijua mfumo wake wa kumwendea uko vipi, utaufanya kwa ubora, sio kwa mazoea, kwa ubora. Sema kwa ubora.
Kwa ubora.
Ukienda mbele za Mungu kwa ubora, pia majibu yako yanakuwa ni bora.
Amen.
Ukienda kwa ulegevu, pia utapokea kwa ulegevu. Mungu hakupi zaidi ya unavyoamini na namna unavyojidhihirisha mbele yake, kwa kadri ya imani yako. Na ndio maana sehemu nyingi Yesu alipowafikia alisema, je, waamini? Sehemu nyingine aliwasifia watu akasema hivi kwamba nini, imani yako ni kubwa sana wewe mwanamke. Sehemu nyingine akawaambia hivi, hamna imani bado. Sehemu nyingine akawaambia hivi, mkiwa na imani chembe kiwango cha nini? Chembe ya haradali. Alikuwa anajaribu kuonyesha viwango tofauti tofauti vya mioyo ya wanadamu inavyotakiwa kujidhihirisha mbele yake.
Amen.
Na kwa kadri inavyojidhihirisha itapokea kwa kiwango hicho. Anasema hivi, Mungu anaweza kufanya vitu vikubwa mno kwa kadiri tu ya nguvu iliyopo ndani yetu. Na ndio maana Biblia inasema hivi, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Kwa kama Mungu anasema ana expect au anategemea nguvu fulani itoke kwako ili unganike na yeye ili afanye kitu fulani. Usije ukategemea hautatumia nguvu fulani kwa kupitia imani yako alafu upate matokeo tu hivi hivi. Hamna.